Idara maalum za SMZ, Mheshimiwa Profesa Omar Fakih Hamadi, mwakilishi jimbo la Pandani, atamuuliza Mheshimiwa Waziri. Swala lake limejikita katika vyeti vya kuzaliwa, kwamba kuna kisingizio kwamba fomu zimeisha. Kila wakienda wananchi wanasema fomu zimeisha. Jambo hili linavunja moyo na linawapunguzia wananchi mapenzi na imani kwa serikali yao. Je, serikali inatumia utaratibu upi wa kupata fomu za vyeti vya kuzaliwa? Malalamiko haya yanatokea wilaya ya Wete na Micheweni. Tusikilize majibu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri.
Fungu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia ofisi ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii inapata fomu za usajili wa vyeti vya kuzaliwa kupitia ofisi ya Wakala wa Uchapishaji wa Serikali Zanzibar kama ilivyo taratibu kwa taasisi nyingine za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii katika mgawanyo wa vifaa vya huduma za usajili hugawanya vifaa hivyo kwa mujibu wa mahitaji halisi ya wilaya. Changamoto ya kumalizika kwa fomu katika vituo vya usajili vya wilaya mara nyingi husababishwa na mwitikio mkubwa unaojitokeza kwa vipindi tofauti kutokana na juhudi za Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii kutoa elimu kwa jamii. Hata hivyo, ili kupunguza changamoto hiyo, serikali itachukua jitihada za makusudi kuhakikisha kuwa inapeleka ziada ya vifaa hivyo licha ya mahitajio yanayowasilishwa makao makuu ya ofisi wa Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii. Mheshimiwa Naibu Spika, Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii inaomba kulitaarifu baraza lako tukufu kuwa kuanzia tarehe 2 Mei 2023 tayari imeanza kutumia mfumo mpya wa usajili. Katika mfumo huu fomu za usajili zinapatikana katika mitandao na mwananchi anaweza kuzipata wakati wowote na mahala popote alipo. Katika utekelezaji wa jaribio hili, wakala inachukua tahadhari zote kwa watu watakaokuwa sio waaminifu wakati wa kufanya maombi hayo.
Mheshimiwa Profesa Omar Fakih, swali la mwanzo la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, pamoja na kwamba suala hili la kupatikana kwa vyeti vya kuzaliwa limekuwa na shida, na zaidi si kwa sababu ya shida ya serikali, lakini ni shida ya watendaji tulionao. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa jiografia ya wilaya zetu na uwepo wa serikali ndogo, serikali ya sheha, serikali ya wilaya na serikali ya mkoa, kuweka mtandao hakuwezi kupunguza sana lile tatizo kama watu wenyewe hawajabadilika. Na kwa kuwa mtandao ni gharama, je, serikali imejipangaje kuziwezesha hizi serikali za wilaya na za sheha kimtandao? Na B, kwa vile watoto wengi Zanzibar sasa hivi wanazaliwa mahospitalini, je, serikali haioni haja ya kuchukua taarifa za hospitali kama taarifa muhimu kwa ajili ya kupatiwa cheti cha kuzaliwa kama ambavyo nchi nyingine kama Korea Kusini wanafanya? Asante.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Profesa Omar Fakih Hamad, mwakilishi wa wananchi jimbo la Pandani, masuala yake mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Swala la mtandao hili limekuwa centralized, kwa maana haliko katika ngazi ya wilaya ama shehia au katika ngazi ya mikoa, kwa maana access ya kutumia mfumo huu upo katika level zote. Kwa hiyo mwananchi yuko huru wakati wowote na mahala popote kama nilivyoeleza kuweza kuaccess mtandao huu na kwa ajili ya kufanya maombi ya cheti cha kuzaliwa. Lakini swala B, ni kweli serikali imeona haja ya kufanya hivyo na tayari serikali imeshaanza kutoa vyeti vya kuzaliwa kwa mfumo wa kupata taarifa kuanzia katika mahospitali. Kwa mfano, kituo cha afya Fuoni kwa kule Pemba Chake Chake, tayari taarifa zinachukuliwa kutoka pale na mtoto anapozaliwa anapatiwa cheti chake cha kuzaliwa katika hospitali ile.
Tunaendelea.
Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano.